Sasa kuna namna ya kujisajili Binance baada ya kutumiwa ile linki, kuna namna ya kufanya usajili. Sasa hii ni linki ya Binance. Sasa na mimi nataka nijisajili kwenye linki hii. Hii ni linki ya Binance hii. Sasa na wewe ukitumiwa linki ya Binance kuna namna ya kujisajili. Sasa video hii itakuongoza vizuri namna ya kujisajili Binance, ule usajili wa awali. Kwa hiyo mimi nitaigusa hii linki, nitaigusa. Nikishaigusa nitaisubiri ifunguke vizuri. Kwa nitasubiri, nitavuta subira kidogo ili ifunguke vizuri. Nitasubiri ifunguke vizuri. Na huwa kuna vitu vinabadilika badilika. Kwa hiyo ukiona vitu vimebadilika, kuna namna pia ya kufanya. Unatakiwa uguse sehemu iliyoandikwa register. Ila kwa sasa kuna tangazo hapa, kuna tangazo lakini kuna namna ya kufanya ili ujisajili. Kwa cha kufanya unagusa hii sehemu iliyoandikwa help now, hii hapa help now, unaigusa. Ukishaigusa unakuja unaandika email yako hapa, unagusa hapa tena. Ukishagusa unakuja unaiandika email yako. Sasa mimi naiandika email yangu hapo. Nikishamaliza kuiandika email yangu nitagusa ile neno lililoandikwa next. Hiyo sehemu iliyoandikwa next nitaigusa. Kwa palipoandikwa next hapo nitapagusa. Nikipagusa kuna kodi ambayo inatumwa automatically ndani ya email yangu. Kwa hiyo naenda kwenye email ili nichukue hiyo kodi. Ndio hiyo hapo ishatumwa. Kwa nitakuja nitaikopi. Nitaikopi hii email, hii kodi, nitaikopi kodi ambayo imetumwa kwenye email, alafu nitarudi nitaipaste hapo. Alafu nitasubmit. Baada ya kupaste nitasubmit. Nikisha submit hapa unatakiwa ucreate password zako. Lakini hizo password ziwe na at least maneno 8, ambao maneno ambayo yameambatana na namba, yani jumla viwe 8. Alafu pawe na at least namba moja, alafu at least uppercase, yani herufi kubwa pia moja katika huo mlolongo wa hivyo vitu 8, katika hayo maneno 8. Pawe na namba moja lakini pawe na herufi kubwa pia moja. Kwa hiyo tufanye sasa zoezi la kuandika hiyo password. Lakini wakati unaandika password, hizi tiki hizi inatakiwa zote zijipige tiki ziwe za kijani, ndio itakuwa strong password. Kwa hiyo ngoja nianze kuandika hiyo strong password. Kwa strong password yangu ni hii, naifungua kabisa ili muione. Ni Azaeli 84 jumlisha. Ndio maana unakuta zote zimejipiga tiki. Ina maana hii ndio strong password yangu ambayo nitakuwa naitumia. Sasa hii ni ya mfano tu, hii ni ya mfano na nasajili kweli, nasajili kiukweli kabisa, maana nimefanya hivyo kwa ajili ya mafundisho. Kwa hiyo ndio strong password. Nikimaliza hapo nagusa next, nagusa next. Nikigusa next tayari nakuwa nimeshajisajili. Kwa hiyo kwa kuwa nimeshajisajili hapa itakuandikia hivi, itakuandikia account created. Kwa hiyo tayari nimeshajisajili. Kwa hiyo tayari mpaka hapo nimeshafanya ule usajili wa awali wa Binance yangu. Kwa hiyo nitawasha hapo alafu nitagusa done. Nikishawasha hii sehemu nitagusa done. Nitagusa done. Nikigusa done Itakuja kitu kama hichi. Kwa hiyo unaweza ukakataa kule kwenye kulogin, unaweza ukakataa au ukakubali. Kwa hiyo mimi sasa nakataa ili tuka login kwenye application ya Binance. Kwa hiyo mimi nakataa, maana tayari nimeshamaliza kujisajili. Kwa hiyo nagusa hapa not now, kwa sababu nikikubali hapa ina maana nita login huku huku na kufanya verification huku huku. Sasa mimi nataka nifanyie verification ndani ya application yenyewe ya Binance, lakini sio kwenye website. Kwa hiyo nakataa. Mpaka hapo tayari nakuwa nimeshamaliza ule usajili wa awali. Kwa hiyo sasa kama huna Binance inabidi sasa ukasajili Binance ili uweze kulogin, ili uweze kufanya hizo verification. Sasa hii ni video ya kwanza ambayo nimeelezea namna ya kujisajili. Sasa tunaenda kwenye video ya pili, ambayo video hiyo ya pili ni namna ya kulogin kwenye application na kufanya verification. Na utagunduaje kwamba ndio Binance ambayo unatakiwa uipakue? Binance yenyewe inajulikana kabisa. Utaingia kwenye App Store yako, utaifungua kama hivi. Ukifungua App Store yako hapa utaandika Binance, alafu utaiclick, itafunguka. Utaiona tu. Ikifunguka kama hivi unaipakua, ila mimi kwa kuwa ninayo mimi siipakui. Na ili kuigundua utaiona tu ina review ni ina review million 1M na kama unavyoona hapa, au la unaweza ukaigusa pia ukaifungua, ukaigusa kama hivi ikafunguka, ukaona maelezo yake kama hivi. Hii ndio Binance yenyewe hii. Hii ndio Binance halisi. Au la unaweza ukatumia pia linki na upline wako ambayo itakuwezesha wewe kupakua Binance, japo ni Binance inajulikana kabisa, inajulikana kabisa. Kwa hiyo hii ni video ya kwanza ya namna ya kujisajili, kufanya ule usajili wa awali. Nitaandaa video nyingine namna ya kulogin sasa kwenye zile password zetu na email yetu ile, ili tuende tukafanye verification. Kwa hiyo mpaka hapo tayari tumeshamaliza ule usajili wa awali baada ya kupewa linki ile ya kujisajilia.